Mambo ya boxing yanazidi kuchukua nafasi hii baada tu ya msanii Rhino alikuwa katika kundi la The Mafik, kama utakuwa unampata vizuri, kumtaka Harmonize waingie naye kwenye uringo kwenda kuzichapa. Na hii baada ya kuona ukoso za Afrika wasanii wamekuwa wakifanya hivyo vitu, kuingia ulingoni na kujipima uwezo. Tunaona kabisa Cassper Nyovest aliweza kufanya jambo hilo, lakini hapa Tanzania bwana, kutokana na Harmonize kuendelea kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, aliweza kuweka ujumbe akitaka mtu yoyote ambaye ana bifu na yeye basi waingie kwenye uringo. Na mwisho wa siku basi Rhino huyo msanii wa Bongo Flava pia akajitokeza na kusema yuko tayari kuzichapa na msanii huyo wa Bongo Flava pia ambaye ni CEO wa Konde Gang. Haikuishia hapo tu. Leo hii msanii huyo Harmonize ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameamua kumjibu msanii Rhino kwa kusema kwamba hawezi akamuua msanii wa hapa nyumbani. Wacha nikusomee kile ambacho amekiandika huyu msanii wa Bongo Flava Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, na utajua kabisa kitu hichi alichokiandika ni lengo kabisa ni kumjibu huyo Rhino ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Kaamua kumjibu hivyo, na mimi nakusomea kama nilivyokuambia hapa. Ameandika hivi: I need some serious game. Someone tell Davido Tanzania is ready. I can't kill my own brothers. Let's go Tanzania vs Nigeria. Kwa hiyo alichokimaanisha hapa, anahitaji game ambalo liko serious, yani game ambalo liko tough, lakini sio game hilo la kawaida. Lakini pia kama kuna mtu basi amwambie Davido huku Tanzania iko tayari na hawezi akaua kaka zake. Kwa hiyo anataka game liwe Tanzania na Nigeria. Kwa hiyo kama Davido ataamua kujibu, basi msanii huyu wa Bongo Flava anataka kuzichapa na msanii kutokea Nigeria. Huyo ni Davido. Bwana, unaonaje kati ya Harmonize pamoja na Davido ni nani ambaye atakayechapwa endapo wawili hawa wakiingia kwenye uringo? Hii inakuwa inachangamsha game, lakini pia ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikana impact hasa kwenye upande wa muziki, lakini pia mashabiki kutaka kuona je, nani anaweza akashinda katika engo hiyo ya ushindani hasa kwenye ring. Bwana, hii ni Msasa Media na sisi tutaendelea kukupa update zote kama Davido atajibu kutokana na hichi ambacho amekiandika Harmonize, na sisi tutakuletea hapa kwenye Msasa Media kwenye YouTube channel yetu. Lakini tutaangalia pia Davido ataamua kusema lolote kutokana na situation hii ambayo Harmonize ameamua kuingiza kumkataa Rhino na kusema anataka aingie ulingoni na Davido. Je, wataweza kuzichapa na uzito wao uko sawa? Basi sisi tuendelee kufuatilia na tutakujuza kupitia hapa hapa Msasa Media. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi.